Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai. Ni siku nyingine njema na mpya, tunaenda kujifunza neno la Mungu. Ukisoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Mithali 18 mstari wa 10, Biblia inasema, jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa salama. Kumbe jina la Bwana ni ngome imara, yule mwenye haki akikimbilia anakuwa salama. Nini nataka nikwambie, unatamani kukaa salama, unatamani kuwa salama, kuwa salama dhidi ya vitisho vya wachawi, waganga, washirikina wakuu wa anga. Unatamani kuwa salama katika ulimwengu uliojaa mambo mengi mabaya. Basi Biblia inasema jina la Bwana ni ngome imara, na mtu yule mwenye haki akikimbilia anakaa salama. Hakikisha tu unakuwa mwenye haki wa Mungu. Mwenye haki wa Mungu ni mtu wa namna gani? Mwenye haki wa Mungu ni mtu yule aliyeokoka, amempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake na anaishi maisha matakatifu. Huyo ni mwenye haki. Mahali pengine Biblia inasema katika Isaya 54:17, kila silaha itakayoinuka juu ya hawa wenye haki. Biblia inasema kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huo ndo ulisi wa watumishi wa Mungu na haki yao itokao kwa nani? Kwa Mungu Baba wa mbinguni. Kumbe kuna haki, hiyo haki huwa ni ya watumishi. Sasa kila silaha itakayoinuka juu yako ili isifanikiwe, hakikisha unakuwa mwenye haki. Ndio maana nimeanza na andiko ambalo linasema jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki akikimbilia anakaa salama. Si watu wote wakikimbilia wanakaa salama. Hakikisha unakuwa mwenye haki, uwe mwenye haki ili ukimbilie na ukae salama. Rafiki yangu mpendwa unayenitazama, jina la Bwana Yesu ni ngome imara. Ukikimbilia unakaa salama. Kimbilia kwa Yesu leo. Inawezekana umeshakimbilia sana kwa waganga na ukufanikiwa. Umekimbilia kwa waganga, wamekufanyia kila michezo mibaya na ukufanikiwa. Ni kwa sababu hukutumainia Mungu wa mbinguni, umetumainia wanadamu. Ni dhambi na ni laana, ni kitu kibaya sana. Lakini wakati huu sasa unapojifunza ujumbe huu, kimbilia katika jina la Yesu. Kimbilia kwa Bwana Yesu ambaye jina lake ni ngome imara, na wewe ukimbilia ukiwa na haki utakuwa salama. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Majina yangu ni Peter Michael Mabula. Tenda kazi kwenye shamba la Bwana Yesu. Bwana Yesu awe pamoja na wewe, akutendee mema yote ya mbinguni. Amen.